WCB ni miongoni mwa lebo kubwa Afrika Mashariki, lakini pia Afrika, hata pia ukizungumzia katika soko la dunia kiujumla kupitia burudani ya muziki, lakini pia ukiwakilisha zaidi Bongo Flava ya hapa nyumbani Tanzania. Harmonize ni miongoni mwa memba au watu wanaopatikana katika lebo ya WCB. Huyu jamaa yeye ndio wa kwanza kabisa kujoin katika group la WCB akiitwa na Bwana Diamond Platnumz ambaye yeye anasimama kama CEO wa WCB, na nyimbo yake ya kwanza ikiwa ni Aiyola. Ilisimama vizuri na kuliwakilisha soko la mziki wa hapa. Burudani hiyo ilipendwa sana, hasa jinsi alivyopanga mashairi, lakini pia alivyoimba na kuiwasilisha sanaa yake. Haikuishia hapo. Harmonize anapenda kupita njia ambazo huwa anapita CEO wa WCB ambaye ni Diamond Platnumz. Kuna kipindi alishawahi kufanya kolabo na msanii mkongwe wa Bongo Flava, yani nikimaanisha Dully Sykes, na kufanya ngoma inafahamika kwa jina la Inde. Mavazi pamoja na uimbaji watu waliyakonsida kama Harmonize amekopi kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye ni CEO. Lakini baadaye yeye katika interview zake alisema Diamond ni miongoni mwa watu ambao wanamvutia sana, hivyo sio lawama au sio kitu cha ajabu yeye kuvaa ama kuimba kama anavyoimba Bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB. Sasa kutokana na njia baadhi anazozitumia Harmonize kupita katika game ya mziki wa Bongo Flava zinafanana na njia ambazo alishawahi kupita Diamond Platnumz, hasa ukihusisha Diamond alianza kuimba nyimbo ambazo zilikuwa zinateka soko la Watanzania, lakini baadaye akavuka mipaka kuelekea Afrika, lakini baadaye akaenda duniani kiujumla. Harmonize pia amefuata miguu hiyo, ameshafanya kolabo na watu kutoka Uganda nikimaanisha Afrika Mashariki, lakini baadaye akafanya na Ghana ambayo ni Afrika ya Kati, lakini huenda akafanya na watu wa duniani kwa ujumla nikimaanisha duniani kwa ujumla, mataifa yaliyoendelea. Sio kesi, kesi ni kwamba Harmonize ameachia nyimbo siku ya juzi akimshirikisha Jah Prayzah ambaye pia ameshawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz. Ngoma ilifahamika kama Watola, lakini ngoma hii aliyofanya na Jah Prayzah inafahamika kama Ndoenda, amemshirikisha Jah Prayzah kutoka Zimbabwe. Ngoma ya audio ilitoka juzi, siku ya jana imekamilisha siku moja, lakini siku ya jana akaachia video kupitia YouTube channel yake inayofahamika kwa jina la Harmonize. Mpaka hivi sasa ina masaa kama 15 na imetazamwa na jumla ya watazamaji 123,192. Huenda ikavunja rekodi nyingi za kolabo alizoziweka Harmonize, kwani tunafahamu akiweka nyimbo kupitia YouTube channel yake huwa inafikisha mafanikio makubwa kulinganisha na mafanikio ambayo pia anapataga Bwana Diamond Platnumz. Hivyo vitu ambavyo anaifanya Harmonize pia Diamond ameshawahi kuvifanya na vikamfikishia mafanikio makubwa sana katika game ya muziki wa hapa Bongo. Je, kufanana kwa vitu ama kwa style anazotumia Harmonize kumfananisha yeye na Bwana Diamond ndicho kigezo ambacho kinampa mafanikio? Lakini baadhi ya mashabiki wake wameshawahi kusema kwamba Harmonize na Diamond Platnumz ni watu wawili tofauti. Yaani ukimsikiliza Diamond Platnumz na ukimsikiliza Harmonize ni vitu viwili tofauti, lakini kwa pamoja wanaiwakilisha Bongo Flava na wanaitendea haki na wanaipa mafanikio makubwa, na inatufanya tutembee kifua mbele sisi kama Watanzania, hasa pale tunaposikia kolabo yoyote ya kimataifa kutoka kwa Harmonize wa WCB ama kutoka mtu yoyote anayetoka hapa Bongo lakini akaiwakilisha Tanzania kupitia Bongo Flava. Harmonize pia ni miongoni mwa wasanii ambao huwa wanatoa ajira kwa vijana, hasa wanaojishughulisha kwa vitu kama upiga picha, watangazaji na vitu vingine kadha wa kadha. Pia ni miongoni mwa vijana ambao wanapenda kuisaidia sana jamii yao, hasa waliotoka. Ikizingatiwa miezi michache iliyopita Harmonize aliamua kutoa kiasi cha pesa kuisaidia timu ya Ndanda FC inayotoka Mtwara Kuchele anakotokea Harmonize. Hayo ni marejeo tu ambayo nimejaribu kukupa na vitu ambavyo vinamfananisha Bwana Harmonize na Bwana Diamond Platnumz, lakini kubwa likiwa ni Harmonize ameachia video yake inayokwenda kwa jina la Ndoenda akimshirikisha Jah Prayzah, na ngoma hiyo huenda ikafanya vizuri kupitia YouTube channel ambayo inafahamika kwa jina la Harmonize. Hii ngoma inaonekana ni ya pamoja, yani ya kushirikiana wote wawili, wote wakitoa nguvu zao katika joint ambayo wameifanya katika ngoma ya Ndoenda. Karibu kuitazama kupitia YouTube channel inayofahamika kwa jina la Harmonize, na utadrop comment yako kupitia Kaskazinimix baada ya kusikiliza habari hii, lakini pia kuitazama habari hii kupitia YouTube channel yetu. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nimekusogezea habari hii kupitia Kaskazinimix, na kusihi usiache kulike, comment, kushare Pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Kaskazinimix, ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote na trendi hapa Bongo na duniani kiujumla. I sign out, enjoy the news.